The playlist.
Tambwe.
That's my name, boys and girls, ladies and gentlemen. I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist, we got SALLAM SK Mendes right here kwa ajili ya exclusive interview.
Yes sir.
Inakuwaje?
Yes sir, mambo vipi?
Poa mzuka.
Safi kabisa, mambo endaje?
Kizazi sana, karibu sana.
Asante sana people.
Ah, yeah, hapa tuko fresh mzee.
Yeah, niambia.
Yeah. First of all, mi nitaanza kwanza time ambapo watu wengi walimuona Sallam kwenye picha, lakini huko nyuma Sallam alikuwa anafanya mambo mengi sana. Nadhani ilipotoka ile number one remix ya Diamond alivyofanya na Davido, ndo nadhani ulitokea kwenye picha na ikaonekana ndo unaanza kufanya kazi na Diamond.
Yeah. Yeah. Yep.
Na ilionekana kama vile kuna mchele, kuna mkwanja Diamond alikulipa sio dola 4,000 sio dola 7,000 ili iweze kuifanya ile iwe possible.
Yep. Yep.
Ilikuwa ni hivyo, na baadaye mkaona kwamba msiendelee kuwa mnalipana, mfanye kazi pamoja.
Yeah, actually yeah, kwa sababu kila kitu mimi nafanya biashara na kauli yangu kama siku zote najua kama simsindikizi mtu kwenye utajiri.
Yeah.
Kwa hiyo tufanye kazi tupate hela wote na nini. Kwa hiyo Diamond alivyotaka nisimamie ile project alinifuata akaniambia, na end of the day aliniambia kiasi gani nikulipe. Nikamwambia kiasi gani akanilipa, lakini sio dola 4,000, ni zaidi ya dola 4,000.
Okay. Ilikuwa 7,000 sio?
Sijui bei gani, lakini kwa zaidi ya dola 4,000.
Okay. Nini sasa kilitokea mpaka baadaye mkasema tuachane na hii biashara kwa tunalipana lipana, now let's work together, tufanye kazi pamoja ili project ziwe nyingi zaidi na labda mtengeneze mkwanja mwingi zaidi labda kuliko hata huo ambao mlikuwa mnaendelea kulipana?
Ya, nadhani alikuwa na kitu ambacho alikiweka labda kwa yeye kipimo chake, aliangalia kwanza niangalie kabla ya kujicommit moja kwa moja, niangalie wapi nianze naye, alafu niangalie kama utendaji wake wa kazi unafikia wapi, ndio tuweze kufanya kazi pamoja.
Oh yeah.
Ndio hivyo.
Then I'll take you way back. Ilikuwa ni Juni 23, 2015, kipindi hicho wakati number 1 imetoka, na ulishare kwenye akaunti yako ya Instagram, ulikuwa kama vile unapeleka shutuma kwa iTunes na ukaweka ile picha ya hiyo number 1 remix na ukasema kwamba the company below is Rockstar 4000 who acts as they have license to sell the songs of my artist Diamond Platnumz on iTunes.
Yep. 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 Yes sir. Yes sir.
They are thieves, yani jamani wizi. They don't have any contract or any relationship with us. Hawana mahusiano na sisi hata kidogo. This is unacceptable, haikubaliki hata kidogo, na hakukuwa na makubaliano kati ya hizo pande mbili. Na ukasema please repost, wizi wa wasanii wetu haukubaliki. Naomba hii kampuni ya Rockstar 4000 iache wizi wake wa kuuza kazi za Diamond Platnumz. Hakuna makubaliano yoyote ya kuuza nyimbo za Diamond. Na ilipotoka ilionekana kama vile ni Rockstar ndo ambao wameupeleka pale, na of course pale chini iliandika hiyo Rockstar 4000.
Yep.
Je, Rockstar 4000 walipitia labda kwa Tale au kwa Fela hiyo taarifa huko nayo mpaka labda hiyo ngoma ikawa imeuzwa, au ulijaribu kuchekiana na managers wengine na ukawa umethibitisha kwamba hakukuwa na hayo makubaliano, ndio maana ukaamua kuishare? Na hii issue iliishia wapi?
Yeah, actually siku zote usione sikurupuki mpaka kuandika kitu au hamna mtu yote katika timu yetu ambaye anakurupuka kuandika kitu bila kuwa na uhakika.
Yeah.
Actually hiyo swala lilikuwa kweli lilitokea, na hilo sio tu kwa kampuni hiyo ambayo nilimention hapo, lakini mostly wanamuziki wengi wa Tanzania muziki yao wakifanya wanakuwa na saa wao wakitoa wanataka redioni ikipigwa tu imeisha, shughuli imeisha. Lakini kuna watu ambao wanachukua muziki ya watu, wanaichukua wanaipeleka nje, wanaingiza kwenye iTunes, wanaingiza kwenye Spotify, wanaingiza kila sehemu, na hata kuingiza kwenye album za huko ambazo zinauzwa nje, watu bila kujua nyimbo zao.
Eh bana.
Kwa hiyo na publishing vile vile, streaming zote hizo publishing ambayo nyimbo publishing inakusanya kwenye sehemu zote, kwenye maredio, kwenye ma TV, kwenye nini, ambayo sijui kama kuna msanii yote anapata hizo haki zake, wakati nyimbo kibao zinapigwa labda katika visiwa kama tumetoka Mayotte, kuna nyimbo kibao za Watanzania zinapigwa nyimbo zao.
Okay. Yeah. Streaming. Na watu wanauza kule.
Actually sio hata kuuza, I mean nyimbo inapopigwa pale, kwa sababu Mayotte iko under France na wale ni nchi ambayo imeendelea. Kwa hiyo kuna haki hatimiliki za publishing royalties zile zinalipwa, hela zinatoka kila mwaka. Kwa hiyo sijui kama watu wanapata hela zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapitia hizo. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile na nikauliza kwa wenzangu, wakaona hamna hivyo vitu kama hivyo, obviously inabidi nikibie ndio endelea, kwa sababu kuweza kuonyesha, kwa sababu at the end of the day wajue kama kuna vitu tayari vinafahamika, wasije wakachukulia kila kitu poa.
Na huo mchezo ukawa unaendelea zaidi na zaidi.
Kwa upande wetu hauendelei.
Okay.
Yeah.
Baada ya pale vitu viliisha, lakini maanake ulisema tukutane mahakamani.
Yeah, I mean vitu viliisha kwa sababu wali agree na nini vitu ambavyo waliondoa.
Okay.
Kwa hiyo tulichukulia kibinadamu. Yeah.
Sawa, as far as hapo ulikuwa umemention kuhusiana na Rockstar 4000, ilikuwa ni Disemba 7, 2015. Kuna picha ambayo uliposti huko na Alikiba kama mezani fulani, nadhani ilikuwa sio Nairobi ile, kwenye sahani kama kuna sausages hivi, na ukaandika Mara umeneja na Diamond Platnumz na WCB ndio umefika kikomo na kuamua kufanya kazi ya umeneja upande wa pili.
Yep. Yep.
Je, mtanipenda? Nadhani ilikuwa inaendana na ile ya ile ngoma utanipenda na nini.
Actually nyimbo ya Utanipenda definitely, yeah.
Yeah. Lakini ilikuwa katika ile picha na mazungumzo hayo na nini, kulikuwa kuna hiyo mipango ya kuweza kufanya kazi labda?
Actually hatujawahi kuongelea kuhusu swala la kazi. Hiyo ilikuwa nadhani ilikuwa ni Coke Studio, ilikuwa inafanyika na Ali alikuwa kwenye Coke Studio, na actually mimi nilienda kukutana na kina Ne-Yo instead ya wakati ule ya collaboration ya Diamond na Ne-Yo kuhusiana nyimbo ya Marry You, na hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu actually ndio Ne-Yo alikuwa amearrive, na tukakutana na tukasema mwambie Diamond aje siku ya Jumatano kwa ajili Thursday wafanye nyimbo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo timu ya mimi nilifikia hoteli ambayo kina Ne-Yo walifikia. Kwa hiyo kichukua ni kwa walisema wanataka kutoka out. Kwa hiyo nikampigia mshikaji mmoja anaitwa Moshiri ambaye anaishi pale pale Nairobi.
Nampata Mushiri way back, the Godfather anaweza kusema.
Yeah. Definitely Moshiri akasema bana, kuna sehemu inaitwa, sehemu moja tu inaitwa sijui pub gani, nimesahau jina lake.
Yeah.
Akasema Tamasha actually. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Akasema twende pale. Basi tukachukua kina Ne-Yo tukaenda pale. Na Ali nao walikuwa wamefikia hoteli nyingine kwa sababu wao kina, kama sikosei, ni Ice Prince pia kutoka Nigeria, wao walikuwa wamefikia Southern Sun. Kwa hiyo walikuwa hotel tofauti. Kwa hiyo nao wakaja pale wakajoin. Kwa hiyo tulikutana pale. Kwa hiyo Ali alikuja, ni Ali alikuja akaniomba akasema bwana mambo vipi fresh bwana, mbona tunaitana masuala ya beef? Nikamwambia mimi sina beef nayo wala nini na nini. Ndio hiyo ilichongea, akasema akaomba tupige picha, nikamwambia sawa.
Ndio.
The next thing nikaona picha kwenye mitandao.
Na imeenda viral sana.
Yeah, so nadhani yeye hata alipomuuliza, alivyokuja kuongea baadaye kuja kukutana naye akasema mimi nilitumia kwenye group yangu, sikuwa na means yoyote kwa ya kutukanisha au namna gani.
Ilisambaa sana.
Bas that's all.
Yeah.
Na mimi nikaona it's all love, so sikuchukulia tena serious.
Since ulikuwa na Ali pale na since umekuwa unafanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana, bado hii inaonekana kama ulivyoandika hapa wewe kwamba upande wa pili, na bado watu wanaamini kwamba hizi ni pande mbili, huko Simba huko Yanga.
Yeah. Yeah. Exactly.
Yaani kuna huo mvutano.
Yeah.
Wewe hiyo picha unaipata hivyo kwa sababu upo ndani WCB na umefanya kazi na Diamond muda mrefu sana, na ulivyokutana na Ali mkasema mbona kama kuna hizi kuwekeana beef na nini, kwa nini tusipige picha tukashare na vitu vya namna hiyo? Ugomvi wao hasa ni nini?
Actually hamna ugomvi. Hivi vitu vilitengenezwa na actually watu waliotengeneza wanajulikana, haina haja kuwa mention kwa pa time sana. Kati ya Ali na Diamond hamnaga beef hata siku moja.
Haijawahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea, na uongozi wa Ali na uongozi wetu almost the time tunakutana, tunacheka, tunaongea. Kwa hiyo kusema kuna beef, hamna beef. Hiyo beef ilitengenezwa. Sasa beef inavyotengenezwa ukireact unapoteza mwenendo. Kwa hiyo chukulia beef, fanya biashara, unatengeneza biashara. Ndio maana uliona hapo nimepost na kutengeneza na kueleza kuwa watu si wanataka attention ya kuongelea masuala hayo, basi tuongelee hayo na sisi tuna promote nyimbo yetu, ndio Utanipenda iko on air.
Okay. Na since umesema wewe na uongozi na Ali kama kuna vitu vilikuwa yani mko sawa na nini, na hiyo inawezekana ni mtazamo wa nje.
Exactly.
Lakini ile posti ambayo uliposti kwamba wimbo wa Number 1 Remix umeenda kuuzwa kwenye iTunes na pale imeandikwa Rockstar 4000, watu wanaona kabisa hiyo ni lebo ambayo Ali alikuwa anafanya nayo kazi na baadaye akaja kuwa kama moja ya directors wa kitu cha namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda ni wao ndo waliupeleka.
Was Ali signed before? Ka Ali alisainiwa wakati huo, wakati mimi nimemention hapo? Sina uhakika.
Oh yeah.
So Rockstar 4000 I think at that time ilikuwa ni South Africa, kitu kama hicho sikosei.
Inawezekana sio kipindi. Oh yeah.
Yeah, so nadhani ukichukulia hapo utaona kabisa kulikuwa Ali bado alikuwa hajasign Rockstar.
Yeah, ilikuwa ni 2015 nyuma huko.
Exactly.
Sawa. By the way, tena mwezi wa 4 mwaka huu tulikutana Nairobi kwenye show ya Rick Ross, na nilikuona uko resi sana, uko busy sana.
Yeah. Yeah.
Na mambo mawili. Moja kwanza, walikutumia jamaa kwa ajili ya kumdondosha Rick Ross Nairobi Kenya, kwa sababu ndio ulikuwa kama mratibu, kama coordinator, unafahamu ratiba zote za Rick Ross, atapanda saa ngapi, kwenye sound check unahusika and everything, hoteli, kila kitu ilikuwa ni wewe.
Yeah. Yeah, actually NRG ambayo ya Nairobi ni ambao watu ambao tunafanya biashara. Katika launch yao walifanya launch yao mara kwanza December Mombasa.
Yeah.
Walimtumia Rayvanny na baadhi ya wasanii wengine December, lakini wanasema haikuwa more successful at that time.
Yeah.
Kwa hiyo wakanishauri ni msanii gani ambaye anaweza akafanya, tukafanya launching ya radio yetu officially kwa Nairobi na nini na nini. Kwa hiyo nikawapendekezea Rick Ross, na kwa sababu tuna access na Ricky all the time, tunawasiliana naye na timu yake, Juan ambaye ni manager wake. Kwa hiyo nilichokifanya wakaniambia basi naomba tusaidie kwa hiyo kitu. Kwa hiyo nikamwambia haina tatizo kwa sababu this a business partners na tunafanya nao kazi, that's why I was there.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna mchele uliingia.
Obviously, na nishakwambia simsindikizi mtu kwenye utajiri.
Ilikuwa sasa ni kupita.
Chochote unachoona anachokifanya lazima kuna hela.
Ni kupitia WCB au kupitia ile SK Entertainment ya kwako?
SK Entertainment as me. Yeah.
Okay, hiyo ilikuwa mwenyewe. Swali langu la pili kwenye hii hapa issue ya Nairobi, matangazo mengi ya kila mtu, of course hata mimi nilikuwa nafahamu kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wataperform na Rick Ross kwenye hiyo show. Lakini mpaka ile siku moja kabla ya show ikaanza kuonekana Diamond hatokuwepo. Rick Ross amedondoka Nairobi, Kenya, anafanya interviews, anafanya kama tour fulani hivi na nini kwenye media, Diamond hakuwepo mpaka baadaye tena Diamond hakuperform.
Exactly.
Nini ambacho kilitokea hapo nyuma mpaka hakuperform kwenye hiyo show, wakati nyuma kulikuwa kuna promo kwamba atashare stage na Rick Ross?
Yeah, exactly. So ndo hapo nilikuwa nazungumza, always tunasimama katika biashara. Yeah, kwa hiyo jamaa alikuwa na budget hiyo at the time, kwa hiyo tulinegotiate price. Kwa hiyo alipofikia akawa hana budget. Kwa hiyo it doesn't mean like akiwa hana budget sisi tukafanya, kwa sababu ilikuwa social ya WCB. Ndio maana nilikwambia ilisimama kama SK Entertainment na sio WCB.
WCB, yeah.
Kwa hiyo ingekuwa WCB ina maana lazima Diamond aende kuperform, lakini ilikuwa ni biashara nyingine. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa Diamond alipwe. Kwa hiyo Diamond kama hajalipwa hawezi kuperform, and that was it.
Okay.
Yeah.
Lakini at first budget ilikuwepo.
At first, yeah, approach ilikuwepo, yeah.
Okay.
Definitely, yeah.
Ya kizazi sana. So right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Yeah. Obviously, na ngoma ya kwanza kabisa naomba ni hawa binadamu wawili, viumbe wawili hawa, Microphone AY featuring Fid Q.
Yeah. Kwa nini?
Unajua mimi mtu wa hip hop sana.
Yeah.
Beside everything, tukiondoa vitu vyote, mimi ni mtu wa hip hop na lakini tunaingia kwenye biashara ya muziki wa kuimba imba sana ni kutokana na ndio liko soko lilipo kabisa sasa hivi, lakini at the end of the day mimi ni mtu wa hip hop na styles za AY na Fid Q, obviously I'm a big fan.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna historia kubwa sana ambayo kwenye Bongo Flava au kwa Diamond, kwa WCB imetengenezwa pale ambapo msanii wako ambaye una manage Diamond alipokuwa ameimba wimbo wa rasmi wa Kombe la Dunia, na kulikuwa kuna ile ahadi kwamba Diamond ataenda kuperform either kwenye ufunguzi au kwenye mechi ya katikati au vyovyote vile kuperform kwenye World Cup, lakini mpaka imeisha World Cup Russia, Diamond hajaenda kuperform.
Yep. Yep.
Matokeo yake tumeona kuna show, actually ni tour ambayo ameenda Marekani, then ameenda Madagascar na sehemu zingine.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea mpaka hiyo ahadi ya Diamond kwenda kuperform kwenye mashindano makubwa kama yale, ambapo ingekuwa ni platform kubwa sana kuitangaza Bongo Flava na kumbrand yeye mwenyewe pia kama msanii na kupata nafasi pekee ya msanii Afrika kuimba wimbo wa Kombe la Dunia, lakini haikutokea?
Yeah. Actually ile ilitokea ni Coca ambao wanashirikiana na FIFA. Coca ni mmoja wa wadhamini wakubwa wa FIFA wa World Cup.
Yeah.
Na kilichotokea ni kuwa kwanza walichokifanya ni nyimbo, walichukua nyimbo ya anthem ile nini, Colors, ilikuwa ni Colors, right?
Colors?
Yeah.
Yeah, Colors, yeah.
Yeah, na kilichotokea ni kuwa ndivyo walivyopanga wenyewe, na ile Colors the original version iliimbwa na Jason Derulo na ilifanyiwa version kama sikosei tatu, ambayo ya Latin, ya Spanish ambayo alifanya nani yule msanii mmoja anaitwa nani sijui kitu kama hicho, imetoka jina lake, na South Africa alifanya Cassper, Uganda kwa Kiganda alifanya nani, kuna msanii kutoka Uganda anaitwa nani, jina limetoka kidogo, na Kiswahili alifanya Diamond.
Jason Derulo. Yeah. Cassper. Yeah. Diamond, yeah.
Kwa hiyo katika ratiba yao, katika approach yao za mwanzoni walipokuwa wameapproach, hiyo ndio ilikuwa iko hivyo. Ina maana version zote ziperformiwe na even Jason Derulo aperform. Sasa nadhani hata Jason Derulo ya hatukumuona kuperform, kwa hiyo that was not a surprise. So kwa hiyo ni kabisa katika ratiba zao wenyewe kuona nini ambacho kilichotokea, lakini approach ndio ilikuwa iko hivyo.
Yeah, na sisi kama approach ilikuwa hivyo, naelewa mara nyingi huwa inawezekana kuna down payment ambayo huwa inakuwepo mpaka mnaweza mkatangaza kitu kama hicho kwamba mse.
Yeah. Yeah, a negotiation from the beginning. Kwa sababu negotiation unaambiwa kuna mahitaji yetu ni haya na haya na haya na haya na haya kiasi gani. Kwa hiyo ndio haya ndio mahitaji yanakwenda hivyo. Kwa hiyo unakuwa ushakubali.
Okay.
Kwa hiyo visipofanyika shughuli imekula kwao.
Mchele umeingia kwenu.
Huko biashara yetu tunakuwa tushamaliza toka mwanzoni. Lakini wao mahitaji yao toka mwanzoni, hao ushafanya biashara nadhani.
What? Okay. Yeah.
Contract inakuwa ni kwa bwana, tunahitaji hiki na hiki na hiki kiasi gani? Bwana kiasi hichi. Ah, sawa, hiki nakulipa.
Yeah.
Usipofanya na maana imekula kwao, akifanya ndo mkataba unavyoenda, ndo hivyo ilivyo.
Biashara imeishia hapo.
Yep.
Yes, kwenye uzinduzi wa album ya A Boy From Tandale ulikuwa ni uzinduzi wa kizazi sana, by the way, ulifanyika Nairobi, Kenya.
Yeah. Definitely, yeah.
Lakini mpaka sasa hivi uzinduzi Bongo hujafanyika, na kulikuwa kuna ahadi kwamba physical copies za album zile CD zitatoka, lakini mpaka sasa hivi pia ni kimya.
Yeah. Yeah. I say hilo swala kweli, lakini sasa kila tukiangalia njia ambayo kamili ambayo ya kufikisha CD physical kwa katika soko, bado njia kama distribution ambayo ya kuweza kufanya hivyo bado.
Kwa hiyo tunaona kabisa tukiweza kuleta mzigo mkubwa ukafika hapa, afu distribution yake haiwezekani kupatikana. Lakini kama kwa Nairobi physical copy zipo, kwa sababu distribution ambayo mtu ambaye anachukua na distribute yupo, ina maana unachukua mzigo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukisema tuanze sisi sasa WCB, kama WCB tuanze kuziuza CD, tutakuwa na kazi nyingi sana, nyimbo tutaacha kuimba.
Tatizo ni nini sasa distribution Bongo inakuwa inasumbua wakati Kenya ipo?
Investment.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio inachohitajika. Kwa hiyo at the meantime inahitajika nini?
As in nini?
Investment, kwa sababu leo hapa nitengeneze vituo sehemu zote, labda niongeze vituo vote kutoka hapa mikoani kote, kuhakikisha CD zikitoka hapa leo zikitangazwa sehemu zote zishafika. Kwa hiyo distribution ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, ili Diamond aende kuperform show nje, ukiachana na booking fee ambayo inatakiwa alipwe kwenye kuperform, ukiachana na ma SUVs na hotel, 5 star hotel, sijui fancy cars na vitu vingine vingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiachana na DJ, photographer, dancers, kuna vitu gani vitano ambavyo kwenye mkataba wake huwa mnavizingatia sana, ukiachana na vile ambavyo vya kawaida vinazoeleka? Mtu kama Diddy, Puff Daddy ambaye ni moja kati ya watu ambao pia nadhani unawatazama sana, iliwahi kutokaga story kwamba ili aende kuperform sehemu, kwanza atahitaji eneo kubwa la peke yake mwenyewe, na hata ile toothpick ile na yenyewe ipo kwenye sehemu ya kwa Diamond. Tukitoa DJ, dancers, sijui business flight bookings na nini na nini, kuna vitu gani vitano ambavyo huwa mnavizingatia sana?
Kwanza chupa za Belaire definitely has to be in the room and the backstage.
Oh yeah. Oh yeah.
Cha pili mango juice.
Oh yeah.
Cha tatu ambacho obviously ambayo presidential suite lazima iwepo. I think that's okay. That's what you say fancy hotels. Kingine ambacho cha kuzingatia kabisa na depends kwenye hoteli kwenye nchi ambayo unaenda. Ukienda Europe wanataka lamb chops ambayo nyama ya kondoo, na ukienda West Africa anataka plantain ambazo ndizi za kukaanga.
Oh yeah.
Kwa hizo lazima ziwepo kabisa katika vitu kama hivyo.
Oh yeah, ya kizazi sana. Diamond amefanya ziara ya albamu yake ya A Boy From Tandale Marekani mwezi mzima, alikuwepo kule na BABUTALE na washikaji wengine kibao, na kuna picha ambayo yeye aliposti yuko makao makuu ya YouTube HQ. Sasa pale chini kwenye ile caption akaandika "You all can't wait for this", na wewe ukaja ukacomment kwamba tunakujua umeenda kununua views tu wewe, tunakujua. Diamond akaja akakujibu kwamba tulia Baila, within 5 hours 5 million views. Alisema ndani ya saa 5 kutakuwa kuna views milioni 5, na hii ilikuwa ni June 23 mwaka huu, lakini siku 19 baadaye kutoka June 13 tukaenda mpaka Julai 12 video ya Baila ikatoka. Video ya Baila ilivyotoka, kwenye screenshot yangu ambayo ninayo mimi kwenye kompyuta, ambayo ilikuwa nime screenshot Julai 13, yani siku moja baada ya video kuwa imetoka, saa 6 na dakika 16 sekunde 19 mchana, bado ilikuwa inaonyesha kwamba views ziko kwenye 200,000 na kitu, hazikuwa zimeshoot sana, zilikuwa ziko kwenye 232,893.
Exactly. Yeah. Exactly.
Sasa ulivyo comment hapa kwamba umeenda kununua views, siku 19 baadaye video imetoka. Baada ya video kutoka mpaka siku inafuata bado views ziko kwenye 200,000, na sio kawaida kwa msanii kama Diamond kukosa views milioni 1 ndani ya muda mchache.
Exactly. Yeah. Yeah.
Hizi zilikuwa ziko kwenye 200,000, na ni kweli huwa mnanunua views?
Okay, so first of all, huwezi kununua views afu at the same time you get paid for YouTube. Hiyo ni unajua tuna mashabiki aina mbili. Kuna mashabiki ambao wanatusupport afu kuna mashabiki wanatu envy. Kwa hiyo so haters, huwezi kuwaita haters kwa sababu they are not a haters. Kwa sababu wanakufollow bado, wanakubali kiaina na maana ndio.
Wanakubali kiaina.
Kwa hiyo sasa usipo entertain wao kila siku na entertain wale ambao wanakusupport is not a good thing.
Envious.
Kwa hiyo lazima uwasupport na wale wanaokuenvy, kwa sababu at the meantime unabidi uwaelekeze, bwana jamani tunafanya hivi na hivi na hivi, na wao wawe entertained. So wasema oh, tumeona nimefanya hivi. So kwa hiyo lazima uwe entertain all the fans. Kwa hiyo mimi siwahitaji haters, ni watu ambao nao wanatusupport, kwa sababu at the end of the day kama hawezi kuanzisha mada ya uongo haiwezi kukufanya wewe ufanye kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo zile zinakuwa ni changamoto ambazo zinatusaidia sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni joke between me na Diamond, na ndio maana wakasema kwa nyimbo namna hiyo. Lakini nikizungumzia kwenye swala la nyimbo, Baila ni nyimbo moja ya nyimbo bora katika album. Kwa hiyo exactly.
Ye mwenyewe pia personally anaikubali sana.
Kwa hiyo ile nyimbo ilipotoka as a audio ilipata kusikilizwa sana. Umeona? Kwa hiyo nyimbo ilikuwa tayari imeshatoka. Kwa hiyo kushoot views at the same time kama nyimbo nyingine ambayo inatoka mpya kabisa haijawahi kusikika masikioni mwa watu, kwa sababu ile ilikuwa tayari ishasikika masikioni mwa watu zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu ni vinatokea sana Kama album imetoka namna gani. So that is normal.
Kwa unasema wimbo kusikika mwanzo ndo ulichangia views kupungua.
Definitely that is normal.
Though Yena pia iliendaenda, lakini pia haikuperform vile vizuri. Yena sasa hivi ni mwezi mmoja na views milioni 4 kitu cha
Hapana, sasa ukichukulia Iyena ilishoot views at the same time I think kwenye 20 hours, I think ile not in a day iko tayari na 1 million.
Yeah, lakini mpaka sasa hivi ina mwezi mmoja ina views milioni 4, lakini pia Kwangwaru ina milioni 21 ndani ya miezi mitatu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ina ngapi? Yeah. Sasa ndo sasa huwezi ukisema uanze kufananisha kila nyimbo, ndo utaambiwa 8 na milioni 49. Umeshirika. Kwa hiyo at the end of the day ni kitu ambacho kila nyimbo ina kuwa na base yake.
Yeah.
Huwezi kutegemea nyimbo zote zikashoot, sababu hamna msanii yote mwenye nyimbo zake zote zimeshoot.
Oh yeah. Okay.
Huyu atakuwa jini peke yake.
Kwa hiyo we point ambayo ume raise hapa ni kwamba kwa sababu tayari wimbo watu walikuwa wameshausikia na vitu vya namna hiyo, kwa hiyo ulikosa uspecial huo.
Obviously. Na kwa sababu nyimbo imekuwa tayari iko kwenye album inapatikana, watu wana stream, wana uwezo wa stream na nini na nini, kwa sababu sometimes unapotoa nyimbo kwenye YouTube huwezi kupata kwenye platform yoyote, maana kusema kwenye Spotify, kwenye nini, kwa hiyo lazima watu wote wajumuike pale.
Yeah.
Kwa at the end of the day lazima watu waone vile. Yeah, that's just how.
Yeah. Since umesema pia Yena iliperform vizuri, and of course iliperform vizuri, watu walishambulia sana baada ya kuona Zari ameonekana mule.
That's a drama thing, that is part of the entertainment. Ndio maana it's not a purpose.
Na huwa mnaifanya hiyo on purpose, huwa mnaifanya hiyo maksudi.
Ile imeshutiwa video for long time, so ile video ilikuwa inatakiwa itoke kati ya African Beauty na Yena at the same time, zitoke zote mbili. Lakini tukasema kwa nini tutoe zote mbili kwa pamoja? Kwa hiyo tukatoa African Beauty siku ya launch, afu tukafuatia Yena.
Wakati huo Wajeusi alijapostiwa.
Video imeshutiwa hata Uwa Jeusi ilipostiwa.
Okay.
Yeah.
Sasa baadaye tena mashabiki walikuwa na maswali mengine kwamba kama huyu ameachana na Zari and Diamond ameachana na Zari, kwa nini tena Zari ametokea kwenye video?
Yeah.
Je, kulikuwa kuna makubaliano kwamba alipwe kwa sababu appearance yake imo mule, na since sio labda kama ni watu ambao wako kwenye relationship hawezi kusapotiana na vitu vya namna hiyo?
Hapana, mpaka unapoona amefika ameshoot video, ina maana kuna makubaliano ambayo yashakubaliana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, ya kizazi sana hiyo.
Definitely.
Na kuhusiana na Marekani, ameonekana sana BABUTALE na nini anaenda.
Yeah.
Mzazi hujawahi yani kuonekana sana. Madagascar unapita, UK, SA, Kenya, nchi nyingi nyingi. Marekani kama haudondoki sana.
Tale anapapenda sana Marekani. Kwa hiyo anaendaga Tale.
Wewe unamwachia hiyo.
Kwa hiyo Tale wacha aende.
Oh yeah. Nini kilitokea Marekani way back?
No. There's things that happened before mambo yangu, lakini we're trying to sort it out, so it will be fine soon.
Ah, umejaribu kuziclear na nini?
Yeah, kila kitu. Yeah, everything, yeah.
Okay, sawa. Na kwenye video kama ya Kwangwaru ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa, ilivyokuwa imeenda vile viral vile kubwa vile mpaka kufikisha 10 million views ndani ya mwezi mmoja, wewe kama manager ambaye unafanya nao kazi ya watu, ulihisi labda ni nguvu ya Diamond na Harmonize kwa pamoja ndio maana imeweza kwenda vile au ni nini?
Yeah. Hapana, wimbo mzuri.
Oh yeah.
Beside them both wana ni big artist, lakini wimbo mzuri kabisa ambao hauna sehemu yoyote ya kuukataa.
Oh yeah.
Hata kama ni wale ambao wanasema tunamchukia fulani, lakini lazima ukiingia chumbani unawasha kidogo unasikiza kwa sauti ya chini.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so right about now ngoma gani tena ya pili unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Bwana, inabidi niende kwa MBOSSO kwa sababu MBOSSO ni mtu ambaye kani prove wrong sana. Yeah, kwa hiyo tuende kwa Nipepe kwa sababu ni mtu ambaye ameshoot ndani ya muda mfupi, kwa sababu nilikuwa nimempa gap mpaka labda mwisho wa mwaka huu na nini, lakini ameshoot katika muda mfupi sana.
Oh yeah.
Big up sana kwa MBOSSO. Yeah.
Kizazi sana.
Nipepe.
The playlist.